Hi, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching me from. Jana katika video ambayo nilifanya jana ya mwisho, ama video yangu ya mwisho, nilizungumza mbinu ama siri ya kuweza kukua na K tamu. K ambayo inabana, ambayo inauma, K ambayo iko na misuli, K ambayo mwanamume akiingia hivi anasikia do, hapa ndio mali kuna raha, hapa siwezi toka. Anakukwamilia wewe mwanamke kana kwamba yeye ni kupe. Yaani hata mwanaume au mwanamke mwingine amwambie jambo mbaya kukuhusu wewe mwanadada. In fact, mtakosana kwa sababu ya kitu kama hiyo. Inafanya huyo mwanaume mahali popote pale ambapo amekaa anakuwaza wewe, sababu ile nyege ambayo anahisi, ile mambo ambayo anakumbuka wakati alikuingia. Inamfanya aezi akasikiza la, yani ametia ntaa kwenye masikio, haezi taka kusikia mambo ambayo watu wanazungumza kukuhusu wewe. So leo nataka nizungumze jinsi ya kuweza kukua na kuni tamu, kuni ambayo kila mwanadada atakuwa anang'ang'ania. Ukimuonja hivi, ukimgonga mwanadada kuni mara moja, siku zote ni yeye anakutafuta tu, ni yeye anakutafuta tu, sababu ya ile raha ambayo alipata hajawahi pata kwingine. Ndugu yangu, dada yangu, kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, nitakusihi uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Na tuingie ndani ya topic. Jambo la kwanza, we mwanaume, kitu ambayo unafaa kufanya ndiposa uweze kukua na kuni tamu, make sure umetairiwa. Jaribu uhakikishe kuwa ile ngozi ya mbele imetolewa. Sababu ya mimi kukuambia uweze kutoa hiyo ngozi ya kule mbele ni kwamba hiyo ngozi wakati inafunika ile kuni pale kwa kichwa inaongeza sensitivity. Sensitivity inabaki ikiwa iko juu sana. Sasa wewe ukiingia mwanadada hivi, hata kama kuni yako ni tamu aje, ukiingia mwanadada hivi unaingia kama umekojoa, sababu ile ngozi wakati inarudi nyuma inakuja inakutana na joto yenye iko juu zaidi kuliko ile ngozi yako. Sasa wakati inaingia hivi, unaingia kama umemwaga. Umeelewa? Sasa kama haujatairiwa, wewe jua uko na ulemavu wa kumwaga haraka. Jambo la pili, kama umetairiwa, kuwa ule mwanaume wa kufanyia massage kuni yako. Wakati umeingia kule kwa bafu, chukua maji warm na massage oil. Maji warm na massage oil, unamwagilia maji warm, unafanyia kuni yako mazoezi, fanyia kuni yako massage, ndiposa uweze kukua, yani kuni yako iweze kukua na ile uzoefu wa joto. Ukizoesha maji ya joto, itakuwa na ile uzoefu wa kukua na joto. Sasa hata ukiingia ndani ya nunu, ile kuni yako ina uzoefu wa joto, so haiwezi ikalemewa na ile joto ya kule ndani. Umeelewa? Na pia wakati unaifanyia massage, unaifanyia nini? Unaipatia uwezo wa kukua strong, ikue iko una ule uzito. Jambo la tatu ambalo unafaa kufanya ndiposa uweze kuweza kutandika mwanadada aweze kukukwamilia kama kupe.
Najua wengi watasema, oh, masturbation ni mbaya, masturbation is a sin. Yes, is a sin, but haijaandikwa katika sehemu yoyote kwa Biblia. Mwanaume, fanya kitu ambacho kinaitwa masturbation. Wakati unafanya masturbation, unaweza ukapima na ukaweza kujua ni wapi ambapo unaweza guswa ama ni mbinu gani ambayo unaweza fanya, ndiposa ukaweza kutandika mwanamke kuni kwa muda bila kuingia na dakika 5 kama umemwaga. Lakini kitu ambacho nitaweza kukuadvise, usijaribu kutumia artificial chemicals wakati ambapo unafanya hilo jambo. Umeelewa? Na usikuwe mtu wa uzoefu wa kufanya masturbation all throughout. Inakuwa tu sasa wewe ni ule mtu wa leo mchana, asubuhi, jioni, mchana, asubuhi, jioni. Ikuwe unafanya kama mara 2-3 kwa wiki. Upatia uzoefu ile kuni. Jambo la nne, kuwa mtu ambaye una mazoea ya kuchapana kuni. Ni kama tu wale watu wanacheza mpira. Ukiwa unacheza mpira, alafu uache kucheza mpira, after some time, maybe 1 month, 2 months, 1 week, urudi kwa field uanze kucheza game, kuna maumivu ambayo utapata. The same applies wakati unachapana kuni na uache kuchapana kuni alafu urudi uanze kuchapana kuni, lazima utapata maumivu. Jambo la tano, hii kuni inakuanga iko tamu sana. Wakati unapata mwanaume uko na kuni ambayo kichwa imefura na huku mwili ni mdogo, hiyo kuni ikiingia mwanadada hivi inafunika kila kona. Ikiingia hivi unasikia anatoa sauti, inafunika kila kona. Hiyo ndio kuni wanadada hupenda. Ukipata mwanaume ako na kuni ya aina hiyo, ikiingia hivi unasikia imefunika kila kona. Da! Huyo mwanadada hawezi kukuacha. I'm telling you. Alafu ukuwe unajua kusugua, unasugua kila kona, left, right and center. Mwanadada anafurahia ujuzi ambao unampatia. Anafurahia ile raha ambayo unampa. Na ni vipi utaweza kukua na kuni ya aina hiyo? Jambo la kwanza, kunywa yai bichi la kienyeji kila jioni ukienda kulala, ama mara 3 mara 4 kwa wiki ukienda kulala. Kula inaitwa cucumber, pilipili hoho, carrots zikiwa mbichi, ikiwezekana create them, weka, zinaitwa kufanya nini, kublend ama kula zikiwa mbichi. Ni spice, yani ni ingredients mzuri sana ambayo unaweza pata. Ukifanya hivyo utasikia mwanadada after 1 week, mwanadada anakuuliza, hey, kwani hii kuni umeweka nini raundi hii? Hii kuni raundi hii ni bwaku. Hii kuni ni kubwa bwana, inanifunika kila mahali. Nasikia hii kuni imekuwa kubwa sana. That one is a guarantee. Na jambo la mwisho, ukitaka ukuwe na kuni tamu, kuni ambayo mwanamke atafurahia, ukishafanya hayo yote, hakikisha hauvai underwear ambayo iko tight, ama wacha kuvaa underwear completely. You will thank me later. See you in my next video.